Watoto wako
Create to your children blessings more than money, more than titles.
baraka zaidi ya pesa, zaidi ya vyeo. Mwingine anafikiri akiwaachia watoto wake nafasi au vyeo au hela atakuwa amepata, amewaachia vizuri.
Others thinking that if they leave titles or money to their children, he'll be leaving them well.
Ukiwaacha chini ya laana, wewe ni baba mbaya au mzazi mbaya, hata kama ungewaachia mamilioni.
If you leave them under curse, you are an evil father or an evil parent, even if you have lived to them millions.
Wazazi waliojua kibibilia zamani, mtoto anapokuwa anataka kumwachilia, hampi pesa, hampi ng'ombe, anampa baraka.
Parent who knew in Bible back the days, when he want to release a child, he does not give them money. He does not give them cows. He gives them blessing.
Baraka zina chanelo zake na laana zina chanelo zake.
Blessings has its own channels, and curses has its own channel.
Katika maisha, tengeneza chanelo za baraka za funge,
And that is how life, in life creates and close those channels of curses.
utakuwa salama wewe na watoto wako.
It's you and your children whom will be saved.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus. The house of Saul
Ilikuwa na baba na ilikuwa na mtoto anaitwa Jonathan.
had a father and had a child who called Jonathan.
Daudi amekuja kama baraka,
David came as a blessing.
na Daudi ana Mungu.
And David has God.
Jonathan ameshajua huyu jamaa hata nikifa jeshi la baraka alilonalo halitawacha watoto wangu.
And Jonathan, you have already known that this man, even if when I'm dead, the blessing arm that he has won't leave my children.
Baba yake Jonathan anawinda kumuua Daudi.
The father of Jonathan is hunting him to kill him with.
Jonathan anamuokoa Daudi na anamwambia Daudi, mimi na wewe nataka tuwe kitu kimoja, najua utakuwa mtu mkuu.
And Jonathan saves David. And he tells David, I and you, I want us to be one thing. I know you'll be.
Tunaona baada ya kufa Jonathan na baba yake, Daudi alipoinuka akawa mfalme, akawaambia watu, je, kuna mtu amesalia wa nyumba ya Daudi ya Sauli ili nimtendee mema kwa ajili ya Jonathan rafiki yangu?
And we see after the death of Jonathan and his father, when David became a king, he told people, is there no one remain in the house of Saul so that I may do good because of Jonathan, my friend?
Ile channel inanisumbua kwamba lazima nifungulie mafanikio, lazima nifanikishe uzao wake.
That channel still bothers that I must deliver prosperity. I must prosper his offspring.
Haleluya!
Hallelujah.
Weka channel za baraka
Put channels of blessing
za kwako na watoto wako zaidi ya channel ya pesa.
for you and your children more than the channels of money.
Samueli wa pili 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Watu wamekuwa vipofu, wako busy kutengeneza channel za nafasi, channel na channel za nafasi, channel za pesa, channel za mali, kwamba watoto wangu nisiwaache vibaya.
People, they become blind. They are busy to make channels of position, channels, channels of position, channels of money, channels of wealth, that my children, don't you leave them.
Usipowaachia baraka, hata ukiwaachia pesa zaidi ya nyumba hii, wataishia shimoni.
If you don't leave them blessing, even if you leave more than this house, they will remain in the pit.
Lakini ukiwaachia baraka, hata usipoachia senti yoyote wala cheo chochote, ukiondoka watafika juu.
But if you leave to them blessings, even if you don't leave anything, any cent, when you leave, they will reach far.
Baraka ni jeshi linalotembea na kizazi kilichoachiwa hilo jeshi.
Blessings is an army that works with the offspring that is released with the blessings.
Mungu akupe baraka.
Amen.
May God give you a blessing.
Mungu aipe familia yako baraka.
May God give you a family
Amen.
Haya mambo tungeyaelewa,
blessing. If only we could understand these things, our nations would have been saved.
mataifa yetu yangekuwa salama. Watu wangeacha kutafuta pesa za kuiba, wangetafuta baraka katika nafasi walioaminiwa.
People would have stopped seeking money and steal them. They will look for blessing in the position that they are trusted.
Hata mtu akikuamini kwenye biashara yake, usitafute hela, pamoja na kwamba pesa unaitaka, tafuta baraka hilo eneo.
Even when someone trusts you in their business, just do not search for money. Together that you still need money, just search for blessings into that area.
Bible inasema
The Bible says,
alipae mabaya
whoever pays evil
kwa mema aliyotendewa,
for the good that were done to him,
mabaya hayataondoka hemani mwake.
evil won't leave his tent.
Hiyo ni moja ya laana.
That is one of the curse.
Mtu anakutendea mema
Someone does good to you,
au mtu anakupa nafasi nzuri,
or somebody gives you a good position,
alafu unamfanyia mabaya bila yeye kukuona.
and you are doing evil without him seeing you.
Unajipiga maisha yako mwenyewe.
You are beating your own life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mithali
17.
Soma Mithali 17:13.
17 mstari wa 13. Kiswahili cha kisasa.
Soma.
Verse 17.
Mwenye kulipiza mema,
Mwenye kulipiza mema,
mwenye kulipiza mema kwa mabaya.
Mema kwa mabaya. Kiswahili kipangilie vizuri, tuambie.
Cha kawaida kinasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hataondoka nyumbani mwake.
Arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Hayo akiyajua watu,
If people knows this, even if you are hired, even if you are trusted with people, even if you are MP, even if in the government they've given you a position, if only you know that people have given me for good, I cannot repay them evil.
hata kama umeajiriwa, hata kama umeaminiwa na watu, hata kama umepewa ubunge, hata kama umepewa serikalini nafasi yoyote, kama ukijua watu wamenipa kwa mema, siwezi kuwalipa mabaya, mabaya hayatakaa katika nyumba yako.
Evil will never stick in your house.
Hiyo watu wakiijua, hakuna mtu ataharibu nafasi aliyopewa.
If only that people know that, nobody will destruct the position that they are given.
Hakuna mtu atachezea ofisi alionayo.
Nobody will play with the office that they have.
Viongozi wa nchi wamekuamini, wamekuweka kwenye ofisi ili watu wasaidike na wewe, watu wenye mawazo yao, wenye biashara zao, wenye idea zao, wanakuja ofisini kwako ili wewe uwapitishie waweze kuendelea mbele na mawazo yao.
Leaders of the country are trusted you. They put you in an office for people to be helped with you. People with their own ideas, with their own businesses, with their own ideas. They come to your office for you to just allow to go on with their thoughts, and you, because of your own personal reasons of wanting 200, you are destroying that thought or idea.
Alafu wewe kwa sababu zako za kutaka 200 unamharibia wazo lake. Unaitwa ni uchawi
That is called witchcraft that will never leave you safe.
ambao hautakuacha salama. Ofisi yoyote uliopo, fanya mema kwa watu.
Any office that you are, do good to people.
Iwe najua mko hapa ambao mna redio, unahitaji neema ya Mungu.
And others you are listening on radios and television, you need the grace of God.
Ndio maana Mungu amenipa nikufundishe.
That's why God have given me to teach you.
Sema amen.
Say amen.
Unapokuwa ofisini kwako, iwe ni serikalini au kwa mtu binafsi, umewekwa pale uwe msaada wa watu.
When you are in your office, whether in the government or person or private sector, you are there to be a help to people.
Sema amen.
Say amen.
Mtu ana jambo lake, usiseme hujaandika vibaya.
Someone has his own thing. You've written bad.
Sema amen.
Say amen.
Msaidie, rekebisha hapa na hapa na hapa.
Help him change here, change there. And I know your thought.
Najua wazo lako. Wewe ni mengi wa baadaye.
You are a leader on many.
Wewe ni mo wa baadaye.
You are a leader on more.
Wewe ni mfanyabiashara mkubwa.
You are a great business person.
Najua baadaye kwa wazo lako hili
I know later for this
Ndio.
utaajiri familia 200
idea, you will hire 200
Amen.
zitategemea kwako.
families. They will depend on you. Hallelujah.
Amen.
Utajiri mkubwa duniani
Glory.
Ndio.
Riches, riches is not the it's in someone's
hauko kwenye Tanzanite, uko kwenye wazo la mtu.
Amina.
idea.
Tanzania, tukiyajua haya, tunao mabilionea wamekaa, tutawapiga tafu waende mbali.
Tanzania. If we know these, we have billionaires who are sitting idle. We will keep them for them to go farther.
Kwamba wazo lako hili sio unamwambia hii ili wewe utafika wapi?
That this idea, where will you reach?
Haya ni wazungu tu wanafanyaga.
All the white people, they are the ones who do this.
Afrika wanauana wao kwa wao,
Africa, they kill one another.
na ideas nyingi zinafia kwenye maofisi ya watu, kwa sababu watu hawajajifunza juu ya baraka na laana.
And many ideas are dying in people's offices because people have never learned concerning blessing and curse.
Kumbuka, laana au baraka huwa haichukui hatua saa hiyo hiyo.
Remember, curse or blessing does not take a step at that particular moment.
Inaweza ikachukua hatua saa hiyo hiyo na usiione, utaiona hapo mbele.
It might take a step at a particular moment and you don't see it, but you'll see it later.
Ni kama chemichemi ambayo inakusubiri mbele,
It's like a fountain that awaits for you ahead.
hutaiona saa hiyo.
You won't see it now.
Wangapi wanataka baraka duniani?
How many was blessing in the world?
Pokea mwaka wa baraka.
Receive the year of blessing.
Pokea mwaka wa baraka.
Receive the year of blessing. Hallelujah.
Huu ni mwaka 2023.
This is 2023.
Ni mwaka wa baraka za kuongeza, kuzidishwa.
It is the year of blessing and multiplying.
Utatembea na jeshi lisiloonekana.
You will walk with unseen army.
Utatawala na kumiliki.
You will rule and you possess. Hallelujah. Glory.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Pokea baraka.
Receive
Amen.
Pokea baraka.
blessing. Receive blessing.
Ndio.
Hallelujah, Jesus.
Watu wa Mungu nisikilize.
People of God, listen.
Sahau vitu vyote unavyofikiria katika maisha kwamba vitakusaidia wakati hujajua baraka.
Forget about everything that you think in life, that they will help you while you don't know about blessings.
Anza kutafuta baraka.
Start to look
Ndio.
Anza kukataa laana.
and search for blessings. Start to refuse curses.
Amen.
Hallelujah, Jesus.
Mtu anawaza tu akiajiriwa,
People think if they hire me, they are thinking that I will steal, I will steal, and I build, I will steal, I steal, and I build.
anawaza tu ataiba, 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 atajenga, ataiba, ataiba, atafanikiwa. Hakuna kitu cha namna hiyo.
There's nothing as such.
Unatengeneza laana kwa watoto wako.
You are creating curses to your children.
Nataka ujue baraka ni zaidi ya pesa, baraka ni zaidi ya cheo, baraka ni zaidi ya mali.
I want you to know that blessings are more than money. Blessings are more than time. Blessings are more than worth.
Watu wakijua hayo, huwezi kutembea kwenye channel ya laana.
If only people know this, you cannot walk in the channel of curse.
Utaihama hata kama ina chakula, utaihama hata kama ina magari, hata kama ina cheo, utahamia channel ya baraka.
You will shift. Even if it has food, you will shift. Even if it has cars, even if it has titles, you will shift to the channel of blessing.
Hata kama inaonekana ina njaa sehemu fulani, lakini haina njaa baadaye.
Even if it looks like it has hunger in the certain places, but it doesn't have hunger.
Hata kama inaonekana ina shida sehemu fulani, haina shida pale mbele.
But even if it looks like it has problem, but it doesn't have problems at the ahead of.